Kitu maandalizi yachukua muda gani hii show, Anjella?
Ni wiki. Lazima kitu ujiandae wiki. So kamilisha kwa muda ni wiki.
Big time. Okay. Na pengine mavazi ambayo umeyavaa leo yamegharimu shilingi ngapi za Kitanzania?
Hapo nikuongea designer. Isije kaonekana mnafiki.
Okay.
Experience ikoje show yako hii ya Tanzania Women Festival?
Kiukweli najisikia furaha kwa sababu naweza nikasema ni show ya kwanza. Najisikia furaha, lakini pia kuna kitu ambacho nimekibeba, confidence fulani nimeibeba. Sijawahi kufanya show sehemu ya watu wengi kiasi hiki. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimekibeba.
Ni show yako ya kwanza eh?
Yeah, naweza kusema hivyo.
Anjella, umepata uzoefu gani, labda umepata nguvu gani ya kuja kupanda kwenye stage kwa mara yako ya kwanza ukiwa na madensa? Tumeona kitu cha tofauti, labda ni ulikuwa umejipanga vipi?
Of course, ukitaka kuandaa kitu lazima ujipange ili kiwe kizuri. So nimeandaa timu yangu ambayo ije ifanye vizuri. So sidhani kama kuna mtu anapenda jambo lake liende ovyo. Tuliandaa, yes.
Tumeona umeperform nyimbo moja Anjella, ilikuwa ndo plani yako kuimba nyimbo moja leo?
Ni mambo ya kiufundi. Yes.
Kuna watu wanasema kwamba huenda hakuna taratibu nzuri ambazo zimefanyika kwenye show yako ya kwanza leo. Wewe umeonaje?
Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Yes.
Pokea wa mashabiki wakoje wa kupokea kwenye kuperform?
Nimeona uko vizuri, nimeona uko vizuri, ndio maana hata mimi mliniona nina vibe.
Mapokezi yakoje?
Yeah.
Okay, big time, big time. Okay, hapo hapo Anjella, umekuwa ni mtu ambaye umepost mara kwa mara kwamba pengine huenda ukaja na EP ama album kwenye mwaka huu. Tutegemee nini kutoka kwa EP yako?
Vitu vikali.
Okay, big time.
Nyimbo za international.
Big time.
Yes.
Bila shaka Anjella, umekuwa unafuatilia Harmonize tangia ameelekea Marekani, lakini pia ameenda kule na Ibra. Kuna watu walitegemea kwamba Anjella pia angekuwa mmoja wapo kati ya wasanii wa Konde Gang ambao angeambatana na Harmonize kuelekea Marekani.
Yes.
Kwa nini haikuwa kwako Queen?
Kila jambo lina wakati wake.
Okay, hapo hapo
Wakati wangu ukifika nitaenda.
Utaenda Marekani?
Yeah.
Eh?
Wakati wangu ukifika mtaniona.
big time. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimezua gumzo, Anjella, nakumbuka ni cheni yako hiyo, na unaweza kushika watu wakaiona kidogo, maana bei ulikuwa umehitaji kama kitu kama milioni 7, ni right?
Yes.
Okay, ni tuoneshe basi wengine waione live, pengine ni wow, ni ngapi?
Hizo vizuri watu wa
7 vile?
Milioni 7.
Wow, inang'aa kweli kweli.
Yeah.
Na ilitengenezwa nchi gani labda? Uliweka order katika nchi gani katika masuala?
Australia.
Oh, amazing.
Yeah.
Big time.
Thank you.
Anjella, how do you feel wanasema umekatiwa show yako imekatiwa?
Ndio maana nasema kila jambo lazima ushukuru.
Okay, big time.
Yeah.
Unahisi kuna figisu zozote au?
Siwezi nikafikiria mambo.
Okay.
Anjella, mwezi huu wa 9 Chidi tunaona anakuja kutambulishwa pia. Labda kama msanii ambaye uko ndani ya familia, unadhani ni kitu gani ambacho kilifanya Chidi aendelee kukaa ndani?
Unajua siku zote mimi nasimamia kwamba kila jambo na wakati wake.
Yeah.
Umepangiwa utoke siku fulani, ni kwamba ulipangiwa na mipango ili uje kusapotiwa vizuri.
Yeah.
Sawa. Yes. Kwa hiyo wakati wake umefika.
Okay.
Okay, Anjella, tumalizie na hili.
La moja la mwisho.
Tumalizie na hili hapa. Unajisikiaje kama msanii wa kike kuendelea kushindanishwa na wasanii wenzio wa kike kama Zuchu, kama vile Nandy pia? Wewe kwako binafsi unalipokeaje hilo?
Dereva, moja la mwisho, moja la mwisho.
Sifuatiliagi mambo ya kushindanishwa.
Yeah.
Okay, Anjella, miongoni mwa vitu ambavyo
Kabisa.
hapo by the way.
Mzee Wamikito Nunu.